Kuna hii posti ambayo imepostiwa katika ukurasa wa Instagram wa Bongo Trending Habari ambao ulikuwa unawatakia heri watoto wa kike, ambayo imeandikwa msichana yoyote unayetazama hii posti, Mungu akupe mwanaume kama baba yako. Alafu pale chini wakasindikiza na caption ambayo ikaandika sema amen. Sasa comment za watoto wa kike zimeenda against kile kitu ambacho kilikuwa kimelengwa hapa. Moja kati ya comment imeandikwa shindwa pepo kwa damu ya Yesu Kristo. Mtu mwingine ameandika nafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu. Mtu mwingine akaja kuandika haya wa baba njooni muone watoto wenu wanavyowapinga huku. Mtu mwingine ameandika hadi usingizi umenikata. Toka kabisa. Mtu mwingine ameandika amina jamani, amina. Tena nataka mwanaume ambaye atanipenda kama mama yangu anavyopendwa na baba yangu. Mtu mwingine ameandika kuna dua nyingine kusema amina, bora upigwe bastora tu. Comment nyingine imeandikwa koma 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 sitaki. Mtu mwingine ameandika utashangaa baba yako ndo Abdu Banda, kila kipindi cha usajili anaoa. Mtu mwingine ameandika hapana kwa kweli, akaoe wake sita, mie sitaki. Mtu mwingine ameandika hapana, sio kwa zile hasira mzee wangu ako nazo. Mtu mwingine ameandika fire kwa jina la Yesu. Mtu mwingine ameandika no, alafu akaweka na emoji akiwa analia. Mtu mwingine ameandika hapana kwa kweli, nakataa haya maombi kwa jina la Yesu. Woi. Mtu mwingine ameandika ila hizi memes zina uchonganishi sana, ila mimi kwa baba yangu hapana kabisa. Mtu mwingine ameandika kwa herufi kubwa kabisa hapana kwa kweli. Mtu mwingine ameandika we sitaki. Mtu mwingine ameandika baba yangu hapana kwa kweli, utanisamee kwa hapo, maana mama yangu mwenyewe alikuwa mchepuko tena wanane. Mtu mwingine ameandika nakemea pepo kwa jina la Yesu. Mtu mwingine ameandika yahani kama baba yangu ni mtu mbaya, hapana, haiwezekani. Mtu mwingine ameandika we hapana, sitaki, japo niliye naye kamshinda baba, maana ananiendesha kuliko mskani wa treni ya umeme. Mtu mwingine ameandika we koma, baba yangu wanawake wanne, nitake radhi. Mtu mwingine ameandika shindwa pepo mchafu mwe, mimi sitaki. Mtu mwingine ameandika shindwa yule mzee, hapana, nakemea kabisa. Mtu mwingine ameandika he wewe stop kwa kadi tatu kabisa. Mtu mwingine ameandika ukute baba yako enzi zake alikuwa akimpasua maza yako na story na matusi kibao. Sasa vuta picha upate mwanaume kama huyo wa kukuweka mangeu kila siku. Kimsingi comment nyingi zimekuwa ni negative kufuatia posti hii ambayo imepostiwa hapa katika ukurasa wa Instagram wa Bongo Trending Habari, ambao lengo lake ilikuwa ni kujenga picha ya kumfanya huyu msichana apate mwanaume bora kama baba yake. Lakini comment zimekuwa ni kama hivyo, watu wengi wamewakataa baba zao. Unafikiri wababa wana tabia gani ambazo si sahihi kuwa kama mume wako wa baadaye kwa wewe binti? Mimi naitwa Tifa ambaye nimekusogezea story hii kutoka hapa VOT Media. Asante, tumechangamka.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.